Au kila jambo tunalolifanya tunajaribu kushindana na lile lililopita. Kwa hiyo la mwaka jana, manake mwaka huu tunataka kufanya kubwa zaidi na bora zaidi kuliko la mwaka jana. Na tunajaribu kuangalia jinsi gani tutaleta experience mpya ya kwenye mpira. Unajua mpira sio swala kwenda tu mtu anaangalia anaondoka. Ni kitu gani anapata nje ya kile ambacho anakipata, kwa sababu burudani hiyo haina wasiwasi ya mpira. Watu watakuja, wataona biriani, hakuna shida kuhusu hilo. Lakini kuna kitu gani kitamfanya mtu aweze kuja pale mapema, yeye na familia yake, akakaa akaenjoy mpaka muda wa mpira utakapofika, na jinsi gani atafika pale uwanjani, atapata vipi parking yake atakapoingia. Na wengi mnafahamu kumekuwa na changamoto ya watu jinsi ya kufika uwanjani, jinsi ya kuingia, kumekuwa na malalamiko. Kwa tunataka hiyo Simba, tunataka tulete kitu kipya, watu waweze kuingia kwa utaratibu mzuri zaidi, watu wenye magari yao waweze kupaki maeneo mazuri zaidi, kusiwe na msongamano wakati wa kuingia wala kutoka. Na kama mnavyojua, watu wengi baada ya game kuisha kunakuwa na msongamano mkubwa sana wa magari, jinsi ya kutoka pale uwanjani. Sasa tutaka kuja na mtaratibu ambao kwanza utaondoa hayo mausumbufu ambayo watu wamekuwa wakiyapata, kwa sababu watu wengi wanapenda kuja mpirani, lakini akianza kufikiria ile usumbufu wa kuingia na kutoka katika uwanja inamfanya anashindwa kuja, anaishia kuangalia kwenye TV. Kwa hiyo mwaka huu tunataka tuje na hiyo experience mpya ambayo tunataka tuanze nayo kwenye Simba Day, na hii itakwenda kwenye mechi zetu ambazo tutakuwa tunacheza kwenye mashindano ya Champions League, kwa sababu mechi za ligi hatuna control nazo. Of course tungependa vile vile the same experience iende kwenye ligi, lakini tutaanza na Simba Day na tunataka tuweke standard ambayo watu wengine tunafikiri wakiifuata tunaweza kuwa na watu ambao watapenda zaidi kuja uwanjani.
Okay, kumekuwa na hali halisi ya kushawishi mashabiki wengi wanakuja, lakini mwisho wa siku inatokea watu kumanage mashabiki namna ya kuingia uwanjani, inapelekea hata kutengeneza hasara za mageti kuvunjwa, watu kulazimisha kutaka kuingia. Tunashuhudia kijitokeza sana hayo. Umesema kwamba mtandao utaratibu mzuri, lakini mara nyingi watu wa mpira na kitu kimoja, pamoja na hayo yote bado kuaminisha kwamba njoo mapema, ingia mapema. Yeye anaamini aje pale kwa ajili ya kutazama ule muda wa kutambulisha wachezaji na kutazama mechi tu. Sasa kuna namna ambayo labda mngeweka wazi vitu gani ambavyo mtu hatoboreka akiingia saa 4 pale, atakaa mpaka hiyo muda wa mchezo.
Ya, kama nilivyosema, ukiacha mpira ambao kutakuwa na timu ya vijana, timu ya wanawake, kutakuwa na ndugu zetu wenye ulemavu pale, kuna mashindano ambayo yatafanyika Tanzania kuanzia wiki ijayo, yatafanyika hapa Tanzania ya kimataifa. Kwa hiyo wao watakuwa ni sehemu ya burudani ambao wataionyesha pale. Lakini ukiacha hilo, kutakuwa na entertainment. Entertainment kunaanzia kwenye mziki, kutakuwa kuna show mbalimbali ambazo labda tunataka tufanyeje? Labda niseme hivi. Tunataka tufanye event ambayo ni kama sinema, kama movie. Yaani mtu akikaa anaona kama movie, yani inapoanza mpaka inapokwisha, mpaka mechi inapoanza, yani kuwa na experience ya namna hiyo. Kwa hiyo ni vizuri yes, yani ni mtu afike pale mpaka anatoka, hakuna kitu ambacho kinamfanya awe boring, au hakuna mahali ambapo kutakuwa anakaa ametulia namna anasubiri.
Toka kinaingia hiki, toka hiki kinaingia.
Kutakuwa na event juu ya event, na kile ambacho unajua Simba tumekuwa tunafanya hii digital transformation. Tulikuwa na transformation ambayo tunaendelea nayo, lakini tuko kwenye digital transformation. Digital transformation kwamba tunataka experience mtu anaipata aliyokuwa uwanjani, yani anayekaa anaangalia kilichoko uwanjani na atakayekaa akiwa kwenye TV akione kitu kile kile kwa standard ile ile. Kwa hiyo sehemu kubwa ya event yetu itakuwa more digital kwa watu wa uwanjani na watu watakuwa nyumbani.
Na watakuwa wanatazama kupitia runinga.
Yes. Na hii sio kwamba tunafanya mara ya kwanza. Kama watu wanakumbuka tulifanya kwenye Mo Simba Awards ya mwisho before COVID haijaja. Tulifanya event ambayo aliyekuwa uwanja, aliyekuwa pale kwenye ukumbi na aliyekuwa nyumbani wote wanaona kitu ambacho kinafanana. Kwa hiyo tunakuja na event ya namna hiyo kwamba kutakuwa na everything is going to be digital, na mtu atakayekuwa uwanjani zitafungwa, ukiacha screen kubwa ya uwanja wa Taifa, zitafungwa screen zingine pale uwanjani ili mtu hata anayekaa kule kwenye mzunguko kule juu aweze kuona yale matukio kwa ukaribu zaidi kuliko kwanza kusubiri watazame chini.
Atazame chini pale.
Kwa hiyo wataona kwa ukaribu zaidi, na hii ni kwa sababu ya kuwafanya watu wapate ile experience ya kuwepo pale uwanjani. Na programu itakavyokuwa ni kwamba Itakuwa ni specific muda. Hatuwezi kuwa na program ambayo haieleweki. Kwa hiyo kutakuwa na muda ambao tutashare siku ya Ijumaa kwa sababu ya utaratibu ulivyo, manake Ijumaa tutashare ile event yenyewe itakuwaje. Kwa sababu hata ukienda kwenye sinema kuangalia, si unakuwa unajua kwamba leo kutakuwa na movie hii, hii na hii na hii.
Hii na hii na hii, yes.
Kwa hiyo mtu anajua kabisa anapofika pale anakuja kuangalia ni kitu gani ambacho kitamvutia, na kwa kweli itakuwa ni event kubwa ambayo ina standard kubwa za kimataifa.
Okay, tutakaporejea hapa tutakwenda kwenye upande mwingine. Tunawaambia watu waje, lakini je, wataingia kwa gharama zipi? Kwa hiyo nafikiri naamini mambo ya viingilio yako tayari mpaka sasa hivi. Kwa tutakaposikiliza anaweza kupata sasa hivi na atapata wapi au atapataje?
Kabisa kabisa, swali zuri sana hilo Alex. Kwanza la kwanza, mauzo ya tiketi tumeanza karibu wiki mbili zilizopita, lakini ilikuwa ni kwa njia ya mtandao, na nikupe taarifa ambayo tunayo hii ni asubuhi hii. Mpaka asubuhi ya leo tiketi zile za Platinums ambazo bei yake ni shilingi 200,000, zimebaki tiketi 7.
Okay.
Kwa hiyo mauzo yanakwenda vizuri na uhakika kwamba leo kabla tujala chakula cha usiku tutakuwa hatuna tiketi za Platinums.
Inawezekana zikawa zimeisha hizo.
Hilo la kwanza. Na tiketi zingine mauzo yake, unajua Watanzania tunapenda kwenda mwisho mwisho ile mpaka mtu aone mechi kesho kesho kutwa anaweza kununua mkononi, nadhani ndo anaziamini. Kwa hiyo leo tumeanza kuuza tiketi za kawaida na bei kwanza. Kwa hiyo kuna hiyo Platinum ambayo kwa shilingi 200,000 ambayo unapata t-shirt mbili za jezi mpya mbili, kofia, una gari yako unaacha katika hoteli ambayo ulinzi na uhakika, inakuchukua gari.
Yes, t-shirt au jezi? Unapata jezi mpya mbili.
Tumepanga gari ambayo itakuwa nzuri, gari kubwa, AC, usafiri maalum ambao una escort ya polisi, alafu mzunguko shilingi 5,000.
Usafiri maalum mara.
Mwaka jana tuliweka shilingi 7,000, watu wakasema kidogo, jamani mtuangalie huku vyuma vimekaza kidogo, kwa safari tumeweka shilingi 5,000. Na kusema ukweli mimi nimetoka Arusha, Alex, nilikuwa naangalia mazoezi ya timu. Kwa kweli basi tunapanga 5,000, lakini kwa starehe ambayo nimeiona mimi Arusha,
Hamwezi kuweka utaratibu wa kulipa wakati wa kutoka.
nadhani au nadhani nitaongea na Mulamu kwa kitu na kwa mambo ambayo nimeona kwenye mazoezi.
Unalipa wakati wa kuingia, alafu ukijihisi kwamba umeipunja timu unalipa tena kutoka.
Mimi nadhani tangazo tulitoa vizuri kwa sababu kwa mambo ambayo nimeona Arusha. Kwa hiyo zimemalizika na leo tiketi kuna vituo 11 hapa Dar es Salaam.
Okay, tiketi zishaanza kupatikana.
Unaweza ukaenda klabuni pale mtaa wa Msimbazi, kuna kituo cha kuuza tiketi zinapatikana.
Pale zinapatikana,
Da Live Mbagala, tiketi zinauzwa. Uwanja wa Taifa pale, uwanja wa Uhuru ule, kuna tiketi pale ziko, wako watu wanauza. Duka la Fusion liko Posta, tiketi zinauzwa. Vunja Bei, maduka yote ya Vunja Bei ukienda tiketi za Simba zinauzwa. Sasa Sinza pale, maduka Sunderland Kariakoo, ukienda pale unapata tiketi.
Unapata tiketi.
Yes, na ukinunua tiketi, ukinunua fulani jezi mpya za Simba unapunguza shilingi 2,000.
Ukinunua?
Kwa hiyo umeenda Vunja Bei pale au Fusion ukanunua jezi ya Simba, lazima maduka Vunja Bei, ukionyesha tiketi unapunguziwa bei ya fulana kwa shilingi 2,000.
Uko Aha, yani umenunua tiketi yako ya kwenda siku hiyo kwenye Simba Day, alafu unakwenda kununua jezi mpya, unapata punguzo kwa kutumia tiketi yako ile ya kuingilia Simba Day.
Hata 5,000, umetoa tiketi yako 5,000, jezi mpya ya Simba la 2,000 tiketi yako. Yes, Kwa hiyo hiyo kwa maduka ya Vunja Bei peke yake la
Ila punguzo hawajasema shilingi ngapi. Ile punguzo sasa unalopata
2000.
2,000. 2,000. Kwa hiyo jezi kama shilingi, wewe tiketi yote unaonunua kwenye duka la Vunja Bei unapewa na fulana yako pale, unachagua uzi unaotaka kwa sababu kila kitu.
2000. Yenye punguzo la shilingi 2000.
Jezi ni 35, kwa hiyo unachukua kwa 33.
33. Hiyo ndio faida kwa watakaonunua tiketi.
Au kwa lugha nyingine ni kwamba umenunua tiketi ya 5,000, maana yake utakuwa umenunua tiketi kwa shilingi 3,000.
3000.
Yes.
Tiketi 3000.
Yes. Kwa hiyo wale 5,000 wale, hiyo ndio data value for money. Kwa hiyo kuna Melele Shop, duka liko Kariakoo, kuna kwa Sunderland Kariakoo pia, kuna duka la Mashaka liko Ubungo, kuna Kimambo Ubungo Kibo huko, alafu kuna maeneo ya Mikocheni, kuna duka linaitwa Blue Sky liko Mikocheni, watu wa Mikocheni wanalifahamu, na kituo cha mafuta za Engine kiko Tandika. Kwa hiyo haya ndio maeneo 11 ambayo tiketi zitakuwa zinapatikana. Na tuambie wana Simba wameona dalili za kwenye Platinums. Kama tiketi za 200,000 zimebaki tiketi 7, hao wengine waangalie, kwa sababu wana Simba wana hamu sana na Simba Day mwaka huu.
Nafasi ikoje kwa mashabiki wa mikoani? Kwa sababu na tukio kama hili walinafuta mashabiki wanatokaga wengine Dodoma, Morogoro, Tanga,
Mimi niko kwenye kundi moja la WhatsApp la wale Simba, kuna makundi mbalimbali. Sasa ile makundi, kila kundi unaanzia, kuna kundi linaloitwa admins wa makundi ya WhatsApp ya Simba.
mengi mengi.
Kwanza nimeona kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika. Kwanza Arusha, wakati natoka jana, kuna costa mbili zilikuwa zimeshajaa washabiki wanalipa kuja Dar es Salaam Simba Day.
Sasa wanalipa kuja tiketi.
Wale wakishajipanga wanatuambia tu sisi tunachukulia tiketi. Wana utaratibu wao.
Ah, okay, wana utaratibu wao.
Washabiki wa Simba wanajua yes kwamba yes.
Wanajua namna ya kupata tiketi kwenye matukio yao makubwa ya michezo yao kama imekuwa.
Yes. Na kuna watu watafika Dar es Salaam kwamba saa 7 na saa 9 wote watakuwa wameshaingia uwanjani. Wanajua Dar es Salaam watamtafuta nani. Lakini ambacho nimekishangaa mwaka huu, washabiki wa Simba wanajipanga kwamba watakutana sehemu fulani Morogoro wala mikoani, alafu wataunga msafara
Wala wanaotokea njia hii sasa huku Iringa, ukitokea Dodoma huko Singida, Shinyanga,
njia ya Morogoro mpaka wapi huko? Yes. Yes. Yes.
Mbeya.
Yes.
wapi Mwanza, Mbeya, wanakutana kituo Morogoro, wanatengeneza msafara kuja kuingia Dar es Salaam.
Watafuta sehemu moja, yes. Kituo kimoja. Kwa hiyo kutoka kuna msafara wa kuja Dar es Salaam. Huo msafara wanasema utakuwa ndio msafara ambao haujawahi kuonekana. Wa wana Simba wataka, yes, kwa hiyo kutoka pale ni moja kwa moja mpaka Dar es Salaam.
Ndicho ambacho wanachokifanya.
Kwa hiyo tiketi watazipata kwa sababu wao wanajua namna gani wafika Dar es Salaam watapata tiketi haraka. Lakini jambo la msingi ambalo tunawaomba kupitia Clouds leo ni kwamba ni vizuri sana wakate tiketi mapema. Kama wana watu hapa Dar es Salaam wanaowatumia wakate tiketi mapema, kwa sababu ile kukata tiketi watu wengi wakati mmoja ndio kuna wakati inaleta changamoto kwenye mtandao.
Okay, tutakapokuja Kiemba, najua una swali kwa Mlamu. Unataka kuuliza nini habari ya kuhusiana na Itimana?